Unatoka?
Yes, ndio nakuelekea.
Sawa. Mimi nakutakia kila la heri. Mwenyezi Mungu akuongoze. Mbona unakuwa hivyo lakini? Mbona unakuwa na mawazo kiasi hicho? Unajua ya mambo mengine unatakiwa tumwachie Mungu kwa sababu yeye ndiye amepanga. Ukiwa hivi baadaye utakufuru unajua. Nikwambie kitu. Ujue kwenye maisha Mungu anampa ulemavu mtu ambaye anamwamini kama anaweza kupigania ule ulemavu wake. Lakini sasa wewe mbona unaniangusha? Unajua kila lenye heri na wewe Mwenyezi Mungu anakukaribishia, na kila lenye shari na wewe Mwenyezi Mungu pia anakukaribishia kukupima imani. Lakini unataka kufanyaje sasa? Unakuwa na mawazo kiasi hicho.
Sikia nikwambie Sala. Mimi silaumu ugumu wa maisha wa kila siku. Mimi nacholaumu ni kwamba maisha yangu kwa sasa yamekuwa ni magumu sana. Kila kitu changu kimeharibika. Kazi nimefukuzwa, riziki zangu za kawaida ngumu kuzipata, marafiki zangu nimepoteza, nagombana na watu kila siku. Nimekuwa ni mtu wa matatizo, likitoka hili linaingia hili, likitoka hili linaingia hili. Haya ni maisha gani? Na mbaya zaidi, yote yameanza toka kipindi nimekuoa tu na umeanza kuishi na mimi, ndio matatizo yangu yalipoanzia. Hilo ni jambo ambalo linanifikirisha sana na kunipa mashaka makubwa mno.
Mume wangu, unataka kusema mimi ni mkosi kwenye maisha yako?
Sitaki kusema wewe ndio mkosi au ndio chanzo cha matatizo yangu, wala sitaki kufikiria hilo jambo, ila tu acha tumwachie Mungu tu nitakuwa. Ila kiukweli inanifikirisha sana.
Sikiliza mume wangu, unatakiwa usiwe Mungu ukate tamaa kiasi hicho. Jaribu kuwa mvumilivu. Kila kinachokukuta kinakukuta kwa sababu hali hii ambayo uko nayo wewe ni kwa sababu Mwenyezi Mungu amepanga uwe nayo. Na nakuahidi wallahi atatuonyesha njia. Unaona leo.
Sawa, wewe ndio upike. Ndio upike ila sawa.
Alafu kwenye maisha mume wangu, sio kila anayekosa ni mzembe, na wala sio anayepata anafanya kazi kwa juhudi sana kupitiliza. Ukiona umepata basi ni kheri za Mwenyezi Mungu, na ukikosa basi ni hizo hizo kheri za Mwenyezi Mungu, na ukiona umekosa kitu basi Mwenyezi Mungu amekuepushia jambo. Lakini usikie unanyongea hivyo, angalia sasa, ina maana unanifanya mimi nijione ni mkosi kabisa kwenye maisha yako kweli.
Acha tumwachie huyo Mungu ambaye wewe unamwamini. Sala, umekuwaje lakini eh? Yaani mimi nakuwa na hamu na wewe kila siku, mara unaumwa, mara hujisikii, mara una hamu na mimi kila siku matatizo, kila siku matatizo. Sasa mimi nitaishi hivi mpaka lini lakini eh? Na wewe ndo mwanamke wangu mimi, kama ulikuwa unataka usingeniambia mapema, mimi nitaishije sasa? Mimi nitaishi maisha gani? Eh? Chakula cha usiku sipati, kila siku sipati chakula cha usiku. Mimi naishi vipi sasa? Iko na binadamu basi Sala. Mimi ni mume wako Sala. Sala.
Sahil nini?
Sasa sio nini bana, wewe uelewe kwani nini na mimi nataka nini, wewe uelewe nini sasa nini ndo nini bana?
Hivi kweli umri wako Sahil huwezi kujua mtu kitu kama hataki? Haya, sitaki. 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 Sijisikii. Sina hamu. Yaani sina hamu kabisa ya tendo la ndoa. Kabisa, yani sijisikii kabisa kufanya tendo la ndoa. Kwani huelewi? Wewe nani leo Nani kuongopea? Sasa sitaki. Na sijisikii. Yaani sina hamu kabisa. Halafu nataka kupumzika, nataka kulala baba. Umesikia? Sitaki bwana. Afu kwa nini uelewi? Usiku saizi. Saidi, mume wangu. Tafadhali naomba unisamehe. Najua hali unayopitia. Najua unavyojisikia mume wangu. Lakini hata mimi sio mimi. Mimi mwenyewe najishangaa kwa nini nafanya hivi. Mimi mwenyewe napata wasiwasi, naogopa. Kuna wakati nakumbuka sana. Nakumbuka sana wangu. Natamani tendo la ndoa. Lakini ukinigusa tu nakuwa najihisi sijui kama kimenigusa kitu gani. Hamu ya ndoa yote imepotea. Na hata nikijilazimisha tukafanya tendo la ndoa, hakuna raha yoyote naipata zaidi ya maumivu makali makali hayaelezeki. Unisamehe mume wangu. Najua nakutesa, najua nakupitisha katika wakati mgumu, lakini hata mimi sio mimi. Sijui ni nini kimenipata. Naomba uniamini tafadhali. Mimi mwenyewe najishangaa, naichukia sana hii hali.
Sawa sawa. Lakini nakutafuta sana. Eh? Kwa nini unanifanyia hivi? Nakupigia simu upokei. Nakutumia message ya ujibu. Eh? Kwa nini mpenzi wangu? Kuna nini shida? Niambie basi. Unanitesa mwenzako.
Wala hakuna shida. Tatizo lako wewe sio mvumilivu. Wewe vumilia tu. Mimi si nimekwambia kwamba nikipata muda nakutafuta, na ndio hivyo ambavyo huwa nafanya. Nikipata muda mimi nakutafuta, na kila siku huwa nafanya hivyo. Wewe shida yako wewe, tatizo una haraka, alafu sio mvumilivu.
Mimi najua kwamba wewe una, lakini hata mimi ni mtu wako sana. Tumetoka mbali. Eh? Hebu niambie ukweli, eh? Mambo mangapi tumeyapanga mimi na wewe, lakini sioni hata moja ukilitimiza. Eh? Mimi nakupenda sana. Naumia unavyonifanyia mimi. Mimi ni mwanaume na moyo wa kuumia na maumivu. Niambie basi ukweli, nisilalamike kila siku hivi. Unalalamika kila siku mimi nakupigia magoti wewe. Unielewa?
Ah, sawa. Nikikocha ongea hapa. Mpenzi wangu, najua utaongea mpaka jioni. Mimi nachelewa. Basi wewe acha mimi niende, alafu nitakutafuta.
Okay, sasa sikia. Saa ngapi na lini? Niambie kabisa ukweli kwamba lini utanitafuta.
Ah, kesho jioni nitakupigia.
Kesho jioni. Haya. Sawa, haina shida.
Aya, bye.
Ah, poa.
Sasa sikiza mume wangu, nikwambie kitu. Nataka nikwambie kitu. Shika hii. Shika. Hii utanunua unga. Alafu hii utanunua mchele. Alafu hii utafanya safari. Na utaangalia angalia ndani ambacho hakipo, alafu utarudi nacho jioni. Sawa?
Sawa. Hizi pesa zote umezitoa wapi? Ili hali mimi mume wako ambaye natoka kwenda kutafuta huko sipati hata senti. Narudi hapa nalia kila siku nalalamika pesa hakuna. Inakuwaje wewe mwanamke ambaye mama wa nyumbani unakaa ndani leo hii unanitolea pesa kama hizi? Hebu naomba uniambie. Usinifiche, naomba uniambie hizi pesa umezitoa wapi?
Tuliza munkari taratibu. Hizi pesa mume wangu, unajua mimi ni mwanamke. Kwa vile ulivyokuwa unanipa pesa za matumizi, mimi natumia naweka, natumia naweka. Najua tu leo mume wangu napata, kesho unaweza ukakosa. Kwa sababu leo
Kimya kimya. Wewe sasa sikiza, mimi sio mpumbavu. Najielewa vilivyo. Yaani haiwezekani pesa za akiba ambazo nakupa eti unazoziweka weka ndio ziwe hivi. Pesa za kudunduliza mimi nazijua, 200, 500, 300, 100, 100, yaani vingekuja vichenji chenji angalau hata vibukubuku ningesema hiyo ni akiba. Akiba gani? 10,000 akiba. Mimi sio mjinga. Sasa umeanza malaya. Umekuwa muuni, si ndio? Sasa umeanza kukunishiliza. Umeanza kuniletea wewe malaya.
ah, jamani!
Wewe umeanza kumbavu. Mimi naweka kumbe watu wa jeshi kumbe wanafanya malaya, si ndio?
Sahil, unapitiliza. Unajua unapitiliza, lakini mimi kukusaidia majukumu yako leo unakuja unanifanyia hivi? Hivi ni jukumu la nani hili? Hivi kweli mimi nakusaidia au unani
Alafu wewe sitaki mimi nataka kumbavu. Shika zako. Mimi siwezi kufanya mambo ya kijinga kama haya. Mimi sio mwanaume kama unafikiria wewe. Yaani alafu tena utakuja kunieleza vizuri. Hivi wewe una akili gani wewe? Alafu nakwambia kitu kimoja, sawa? Hiyo mwanzo na mwisho. Mimi sio mwanaume mpumbavu ambaye nahudhurika na visenti. Kuwa na adabu. Kuwa na hekima na mimi. Halo?
Sikiza.
Utachukua mabegi yako.
Unazidisha mwanaume. Nimekuvumilia sana, nimechoka. Maisha yetu yenyewe ndo haya, unga unga mwana. Halafu leo unakosa mimi nakusaidia unakuja unanifanyia kitu kama hichi. Hivi unanionaje? Kwani unanitizamaje Sahil? Hivi unaniangaliaje? Nilivyokuvumilia kwenye hali mbaya, shida, karaha zote hizo unaona mimi mjinga. Hivi unaniona kama mwanamke wa ajabu eh? Unaona kama mwanamke basi sina akili vizuri.
Unanipandishia?
Sikiliza.
Unanipandishia?
Pesa hizi hapa. La, ukanunue vitu nilivyokuagiza. Hutaki jioni rudi na pesa zangu. Alafu uone kama nitakupa tena. Kuna wakati mimi mwenyewe nachanganyikiwa, sijui hata nifanye nini mpaka naogopa. Naweza nikakaa saa nyingine nikaingia ndani kwangu nikakuta pesa. Kuna wakati nakuwa nahitaji pesa kabisa, nikifungua tu kabatini kwangu nakuta pesa. Mbaya kuliko vyote, sina hamu ya tendo la ndoa hata kidogo. Yaani kuna wakati namuonea sana huruma mume wangu, sijui tu naweza kumsaidiaje. Najisikia vibaya, namuonea huruma sana. Sisikii hamu ya tendo la ndoa hata kidogo. Na hata nikisema nijilazimishe labda nimridhishe mume wangu, nasikia maumivu mwanzo wa tendo mpaka mwisho.
Sababu gani inayokufanya wewe ukose amani ya ndoa yako?
Kwa sababu ya hii pete. Yaani hii pete ndio chanzo cha kila kitu. Unaona dada, sijui hata nifanyaje. Sijui hata naifanyaje ndoa yangu irudi kuwa kama zamani.
Pete, mdogo wangu, mbona hilo jambo ni zito sana? Au kuna siri yoyote inayoendelea kwenye hiyo pete? Au ulishawahi kumshirikisha mume wako?
Mimi sijui chochote. Hakuna chochote ninachojua. Ndio maana nimekuja kwa kuomba ushauri.
Hilo ni swala gumu sana. Kwa hiyo hapo tunachotakiwa umshirikishe mume ili apate kujua. Kwa sababu kama mpaka unakosa tendo, yaani unakosa hamu ya kufanya tendo la ndoa, hapo ni unaweza ukasababisha ndoa yako ikavunjika. Cha msingi anatakiwa umshirikishe mume. Hilo ni swala kubwa sana.
Sasa dada, sawa. Sasa naanzaje kumwambia? Unajua mimi napata ukakasi kumwambia kwenye maswali. Naanzaje kumwambia?
Inabidi tu umwambie. Inabidi akirudi, kwa mfano kama usiku amepumzika tu, unamuomba mume wangu, kuna jambo nataka kuongea na wewe, au sio? Yaani ukiwa yani akiwa yani katika yani yuko katika furaha, sio tu mtu amekuja amechukia anza kumueleza habari kama hizo, habari ni nzito. Kwa hiyo inatakiwa uwe serious na yake, wewe unamuona kabisa huyu mume wangu yuko sawa. Unakaa naye pale ndo unamueleza jinsi ilivyo. Sasa uone yeye atasema nini na ataamua nini.
Mimi kuna jambo linanitatiza sana kichwa changu na nahitaji kulijua.
Wajua toka nimekuoa uko na hiyo pete. Na unaipenda sana na unaijali na kuilinda sana. Inanifikirisha mno. Najiuliza tu kitu kimoja. Wewe una pete ya ndoa ambayo mimi nilikuvisha siku ya harusi yetu, ila hauivai mara kwa mara. Lakini hiyo pete imekuwa ni kama ina kitu na wewe. Unajua sisi tumefundishwa kwamba ni lazima tufanye kazi kwa bidii. Kwa hizi nguo safi au
Hizo chafu, alafu unafua unasuuza.
Sasa ungezifua hizi
Hizi. Sasa mume wangu msi ndo natoa humu naweka humu.
Mimi nikajua hata basi nguo zitakuwa nyingi kusaidia kama nguo zenyewe hizi nyepesi nyepesi tu hizi sasa nguo gani?
Mungu wangu, kwani nilikuita kapumzike bwana.
Hapo maziwa yenyewe hata sukari yenyewe hamna huko.
Nikakuletea.
Haina haja.
Utakuchukua mwenyewe.
Ngoja kachukue tu mwenyewe. Sababu kuna vitu navifanya fanya bado humu ndani. Basi bana sawa, hebu ngoja mimi bana niko ndani, siwezi kukusaidia kufua bana.
Wewe kapumzike bwana.
Nisikia kidogo tofauti bana. Basi sawa.
Rudisha pete kidoleni mwako. Rudisha pete. Rudisha pete kidoleni mwako. Rudisha.
Mama, kidole changu. Ah, naumia. Pete yangu. Pete. Sahil. Mume wangu. Pete yangu. Mume wangu.
Wewe vipi? Umejikata? Umeumia nini?
Mume wangu, pete yangu iko wapi? Nakufa kidole.
Nini?
Pete yangu. Pete iko wapi pete? Naumia mume wangu, pete iko wapi? Naumia. Pete yangu iko wapi? Nakufa. Mama, naumia. Naumia pete yangu. Naumia. Naumia. Ah, mama naumia kidole changu. Pete yangu, nataka pete yangu. Nataka pete yangu. Mume wangu. Naumia. Naumia sana.
Basi shika hiyo hapa.
Naumia. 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 Oh, mume wangu. Mume wangu. Mume wangu, asante. Asante sana. Nakufa. Oh, mume wangu, ningekufa. Asante.
Pete nini? Pete kitu gani? Kitu gani pete? Sikia nikwambie, mimi sio mpumbavu wala sio mjinga kama unavyofikiria wewe. Naomba uniambie ukweli. Hiyo pete ina siri gani? Hivi una kitu mambo wewe? Na hapa tukio matatizo pete. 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 Wimbo ni pete. Pete kila siku pete. Wewe mwangu nini? Sikia. Toa pete yako. Sikia. Wewe. Yaani hakuna vitu ambavyo mimi vinanikera katika maisha yangu kama pumbavu ambao unaofanya wewe. Navumilia sana. Inafikia wakati nachoka sasa. Niambie, nakwambia hivi, uchague kitu kimoja. Nikukate kichwa chako hicho au uvue hiyo pete yako. Taarifa zitasambaa kote kwenye magazeti, kwenye TV kwamba bwana Sasa ameua. Na nitaua kwa sababu ya hii pete. Sitaki dharau.
Niambie hii pete ina nini? Ina ongea.
Mume wangu,
Niambie ukweli sasa. Leo sisikii chochote na kupiga mipanga ya shingo.
mume wangu sikiliza. Sahi, tulia, tulia mume wangu, tulia, nitakueleza kila kitu leo. Naomba utulie mume wangu tafadhali. Nitakwambia kila kitu.
Nataka kujua hiyo pete ina siri gani?
Sawa, tulia, tulia. Tulia, nitakueleza. Kama mume wangu nitakueleza kila kitu.
Wewe pepo kukaa. Mimi nataka kujua pete ina siri gani. Sipepo kukaa.
Kwambia hivi hivi tunasimama.
Zungumza.
Mume wangu. Mume wangu, nakwambia kila kitu lakini naomba usiniache. Naomba usiniache wala usinichukie mume wangu. Hii pete, yaani ilikuwa hivi.
Salha, leo nakuoa unakuwa mke wangu wa ndoa.
Leo nakuoa na unakuwa mke
Kwa shida yoyote utakayoipata, popote ulipo utakapokuwa na pete hii, nami nitakuwepo.
kwa shida yoyote utakayoipata, popote ulipo utakapokuwa na pete hii, nami
Nakupenda sana sana Salha.
nakupenda sana.
Mawazo mengi tofauti juu ya wanaume, kwa sababu wewe ni binadamu, umekutana na wanaume wawili watatu nyuma, washakuumiza moyo, wakutesa, wakutenda. Unaona? Kwa hiyo wewe kunifikiria mimi tofauti labda au kuwa na hofu na mimi, kwa sababu unajua haya mambo ya mahusiano na hisia ni vitu fulani huwezi kumpangia mtu eh. Ila mimi labda ndio nikuhakikishie kitu kimoja. Mimi kabla ya mambo yote kufanyika, sawa, kabla mimi na wewe kufunga ndoa na nini, sifanye chochote kibaya, ili kuhakikishia kwamba niko serious na hichi. Na hii siku mbili tatu hizi mbeleni, niende posa nyumbani kwa wazazi wako, wanitambulishe, na mimi pia vile vile kwa wazazi wangu nikutambulishe, ili nihakikishie kwamba namaanisha hichi kitu. Sitaki kuchezea, sitaki kuwa kama wanaume waliopita nyuma yako na kuumiza. Mimi ni yangu kuwa na wewe, kupe furaha, amani.
Kweli mpenzi.
Namaanisha.
Kweli baby.
Namaanisha hichi.
Asante baby. Nakupenda sana. Najisikia vizuri kusikia hivyo. Baby, mimi nakupenda.
Salamu, utanioa nani mimi mpenzi wangu? Usiniambia utanioa, si umesema utakuja nyumbani. Nini lakini sasa mbona huamki? Talana nani sasa mimi mpenzi wangu, mbona unanifanyia hivi?
Maisha yangu yamekuwa katika mtihani mzito sana. Nini kimenikuta Salha mimi? Nimekuwa mtu wa kuzomewa na kuchekwa kila siku. Kila mtu ananicheka mimi. Kinachoniuma kuitwa mchawi ili hali hata uchawi wenyewe siujui. Mimi naona bora nife tu.
Sioni thamani ya kuendelea kuishi ile hali dunia imenipa kisogo.
Alafu kila siku ni mtu wa kuwaza tu ndani. Kila siku ni mtu wa kuwaza tu. Utawaza hivyo mpaka lini? Eh? Unajua kuna vitu vingine yawezekana Mungu ana sababu zake. Unapoendelea kuwaza hivyo utakuja kupata maradhi dadangu. Mimi sipendi kweli kuona unavyowaza hivyo. Punguza mawazo. Mawazo hayafai.
Sawa.
Hebu lifanye liende. Haya basi. Ngoja kuna mtu naenda kumuona hapo. Nafikiri baadaye nitakuona. Ila punguza mawazo.
Sahil, mume wangu.
Huu ni mtihani mzito, nawezaje kuutatua? Sijui nimuache tu au sijui nimkimbie, ila nikimwacha au kumkimbia hilo sio suluhisho. Au sijui niende kwa mganga wa kienyeji ili anipe dawa ya hili jambo, ila hapana, waganga nao ni waongo sana. Sijui nifanyeje, na nampenda sana mke wangu. Au basi tajua cha kufanya.
Lakini leo nimekuita ili upate kunielezea ni nini hasa chanzo cha matatizo yako na yalianzaje.
Kikweli ustazi, kama nilivyokuwa nimekwambia mwanzo, na matatizo yamezidi kuwa makubwa makubwa, yanapitiliza kabisa. Tulipofikia sasa hivi mwanamke wangu amekuwa tofauti mno, na hasa ni ile pete. Ana pete kwenye kidole chake, na nikimuuliza anasema kwamba ni urembo, lakini kila siku amekuwa anaitunza, anaipa thamani kubwa kuliko maisha yoyote. Yaani hata ile pete ya ndoa amenivisha mimi haithamini kama ambavyo anathamini ile pete ambayo yeye anasema ni ya urembo. Na hata kama ikitokea jambo, ile pete ni kitu ambacho yani kwake ni kitu cha thamani. Nilikaa naye chini nikamuuliza, akaniambia kwamba ile pete amevishwa na kiumbe ambacho yeye hakitambui. Ila anachojua mimi atakuwa ananiongopea tu ustazi. Ile pete itakuwa labda ameolewa na mwanaume mwingine, anataka tu mimi kunizunguka. Nachotaka mimi kukifanya ustazi ni bora tuachane naye. Ni heri mimi nimwache. Siwezi kuwa na mwanamke ambaye ana pete ambayo mimi sijui, alafu kila siku anaipenda pete kuliko mimi. Anasema matatizo mengine ustazi.
Hapana, usiachane naye. Hili suala ni dogo sana endapo tutafanya visomo vya dua. Tukifanya visomo vya ruqya ya sheria, basi mambo yote yatatatuka. Na nikueleze tu, hawa viumbe wapo katika huu ulimwengu, na Mwenyezi Mungu anaelezea katika Suratul Jinni, tukianzia aya ya kwanza, Bismillahir Rahmanir Rahim, Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na Qur'anan ajaba, kwamba Mwenyezi Mungu anaelezea hawa viumbe akimwambia mtume wake ya kuwa aseme kwamba umemteremkia wahai kwamba wamesikiliza kikundi miongoni mwa majini kuisikiliza Qur'an na wakakiri ya kuwa hakika sisi tumesikia maneno ya ajabu, maneno ambayo kwamba yahdi ila rushdi, huongoza katika uongofu. Fa amanna bihi, sisi tumeamina, wala nushrika bi rabbina ahada, na wala hatutomshirikisha Mwenyezi Mungu na jambo lolote. Sasa kwa maneno haya tunaona ya kuwa hawa viumbe wapo, lakini kama wapo na wanasema wameamini, je, kwa nini hawa wengine wanakuwa ni wenye kuwasumbua wanadamu? Ni kwa sababu tukienda katika aya ambayo kwamba inasema kwamba aya ya 9, Mwenyezi Mungu anasema majini wanasema wao wenyewe ya kwamba wa anna minna, hakika miongoni mwetu sisi majini, aswalihuna, wapo ambao kwamba ni wema, wa minna, na miongoni mwetu hao, miongoni mwa hao majina, duna dhalika, sio wema, kuna twaraiqan kidada, sisi tuko makundi mapote tofauti tofauti. Sasa tukitoa hili kundi ambalo kwamba ni wema, ina maana kuna wengine ambao kwamba si wema. Hawa ambao kwamba si wema ndio ambao kwamba kusababisha matatizo kwa wanadamu. Lazima hilo ulifahamu. Kwa hiyo sasa, hayo yote ambayo kakueleza mkeo ni kweli, ameolewa na jini na hiyo pete ni pete ya jini, kwa sababu miongoni mwa alama zao wanazoziacha kwa wanadamu ni kuachia pete kama hiyo.
Ostaz, kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mke wangu mimi ameolewa na jini? Sasa nakuwaje mwanamke ni mwanamke wa jini? Sasa sasa mimi naona kabisa hilo tatizo lingine. Hapo siwezi kukaa naye, siwezi kubali kuwa naye. Siwezi kuwa na mtu, siwezi kuwa nakuwaje na mwanamke wa jini mimi? Sasa
Na sio wewe tu, ni watu wengi sana wanaishi katika ndoa ambazo kwamba ni ndoa mbili kati ya jini na mwanadamu. Na wahanga wakubwa sana wa tatizo hilo ni wanawake. Na ni wanawake kwa sababu majini huwapenda watu ambao kwamba ni wachafu.
wachafu kivipi?
Kwa maana wale watu ambao kwamba hawakai katika tohara, ima anaweza kulala na mumewe lakini asioge akawa anatembea hali ya kuwa hajajitwahirisha, basi huyu ni haraka sana jini kumsibu. Lakini vile vile hii mitindo ya kisasa ya kiulimwengu, urembo huu wa kiulimwengu, mawigi haya, kuchomelea nywele hizo, zinawafanya wanawake hata wanapooga hawajitwahirishi, kwa maana wanaoga nusu mwili, wanaoga kuanzia shingo kwenda chini. Sasa huyu anaoga aweza kakata wiki nzima haogi, anatembea pasipo ya tohara. Basi wanawake ni wahanga wakubwa sana wa matatizo haya ya kijini. Miongoni mwa sababu kubwa sana za kumtambua kwamba mkeo amesibiwa na jini, kwanza, alkhawfu shadid, atakuwa ana hofu sana, atakuwa ni mwenye hofu sana. Lakini sababu nyingine, alghadabu shadidun, ni kuwa na hasira, anakuwa ni mwingi wa hasira. Na ya tatu, alghaflatu shadidu, anakuwa anakusahau kwingi. Na ya nne na ya mwisho ni kwamba anakatikiwa na matamanio, anakuwa hana matamanio ya kufanya tendo la ndoa.
Yaani hivyo hivyo ustazi. Unazungumza ni kweli kabisa. Yaani hasa kwenye tendo la ndoa ndo vita vita vita, ubishi, sio hasira, ni kila siku, yani ni tafrani. Unaongea yote ni hayo. Ni kweli wewe ni mke wa jini. Yote hayo ndio hivyo hivyo ni kweli. Ah, se. Ustazi, hili jambo ni tatizo na ni tatizo kubwa sana. Naona kabisa mimi naenda kwenye matatizo. Ni heri tu mimi ningemwacha ustazi. Yule ni mke wa jini tayari. Mimi nitapata matatizo sasa. Unavyoniambia kuna haja ya kupona hivi kabisa kwa haya mambo inawezekana akapona ikafanyika dua na akawa sawa kabisa, ustazi akamwambia akawa sawa kabisa, inawezekana hiyo.
Atakuwa mwanamke wa kawaida kama unavyoona wanawake wengine. Jini ataondoka, na sio kuondoka tu, kama atakuwa mbishi baada ya kisomo hicho atakufa kabisa.
Sawa. Sawa sasa. Mimi nitaenda kuongea naye. Nitaongea naye na tutakuja kufanya hiyo dua hapa. Naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Na yapo mengi sana ambayo kwamba yanakusibu, sema unashindwa kuielezea.
Amen.
Mikosi,
Yani huo ndo mwanzo, yani
kukoswa na ajali, ndoto mbaya usiku, ili tu muache mwanamke. Lakini inshallah mimi nakwambia tukisoma dua mambo yote yatakuwa sawa.
Sawa inshallah. Basi mimi nikuache nikazungumza naye.
Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi.
Ah, inshallah.
Mwambie mwanaume wako, mwambie aache kunifuatilia. Endapo ataendelea kunifuatilia, nitamfanya ajute katika maisha yake yote. Mwambie.
Sahil, kama utaendelea kufanya vitu ambavyo una uhakika huwezi kuvimaliza, nitachoka na nitakuacha na nitaondoka.
Wewe umejuaje? Hizi habari umezipata vipi? Wewe umejuaje kama mimi nimekwenda huko kwa ustazi kwenda kutafuta badala ya tiba yako? Na nafanya yote kwa sababu yako unajua. Wewe nani kakupa taarifa hizi?
Nimejuaje? Nani amenifikishia? Habari hizi nazipata wapi? Cha msingi ni kitu kimoja, uache hiyo tabia. Naomba iwe mara ya mwanzo na ya mwisho. Na ukiendelea Sahil, ukija kurudia tena Sahil, ukija kurudia tena, mimi na wewe mwisho nitaondoka na nitakuachia nyumba yako.
Ehe. Vipi tena mama? Mbona mabegi? Safari ya wapi na hujaniambia chochote kama una safari? Unaenda wapi?
Mume wangu, naomba unisamehe sana. Mimi naondoka. Mimi sio mwanamke sahihi kwenye maisha yako. Na kusababisha matatizo kila siku. Wewe ni mwanaume mzuri sana.
Mwanaume mwaminifu, mwanaume mchapakazi, una moyo mzuri. Mimi mwanamke na matatizo mengi sana, hata mimi mwenyewe sijui nitajisaidia vipi. Naomba niondoke nikuache, sistahili hata kuendelea kuwa na wewe hapa. Sijui hata naenda wapi, lakini niache tu niende. Ninaondoka.
Sikia, hem rudi ndani tuzungumze.
Nimechoka mimi.
Hem acha.
Huwezi kunikimbia, na kitu unachojaribu kukifanya kitakugharimu kwenye maisha yako. Huwezi kunitenganisha mimi na mwanadamu ninayempenda.
Sema chochote tafadhali, mume wangu, usiniache. Mume wangu, nakupenda sana sana. Unajua nimekuzoea, siwezi bila mume wangu. Tafadhali basi amka. Amka basi useme chochote mume wangu. Sahil, Sahil, mume wangu. Kwani una nini mume wangu? Umepatwa na nini mume wangu? Usinifanyie hivyo Sahil. Unajua bila wewe siwezi, usifanye hivyo tafadhali. Sahil, Sahil, Sahil mume wangu. Sahil mume wangu.
Ingia ndani nikusikilize, una tatizo gani tena?
Mimi ndani siingii ustazi. Sijaja hapa kuingia ndani, ila tu kilichonileta hapa ni kitu kimoja. Nilikuja mwanzo nikakwambia matatizo yangu na mwanamke wangu, na ukasema kuna dua tusome. Na nimekuja sasa hivi tena kukwambia hivi, kama kuna dua yoyote ambayo unataka kuisome, achana nayo. Usisome dua yoyote. Sitaki hiyo ustazi, sitaki.
Sikiliza, usikate tamaa. Tambua ya kwamba hivi ni vita ambavyo kwamba umevianzisha, na hakuna vita ambavyo kwamba vinakuwa ni sahali. Wewe kama mkeo ameshindwa kuja hapa, mimi twende ndani nikakuandalia karatasi ya dua, utaiweka kwenye maji, utampa mkeo na mambo yote yataenda sahali.
Yaani sikiliza, mimi nimekwambia hivi sasa, sitaki dua. Atuelewane sijui? Sijaja hapa kwa ajili ya dua. Nimekuja hapa kukwambia hivi, kama kuna dua ulianza kuisoma kwa ajili ya matatizo yangu mimi na mke wangu, iache. Hiyo ndo maana ya kuja hapa. Sitaki chochote kusikia kuhusu dua, sitaki. Yaani sitaki kabisa matatizo mimi. Yule mwanamke kwanza kuja hapa hawezi, cha kwanza, na mambo mengine mimi sitaki matatizo mimi na maisha yangu, sitaki matatizo yoyote na maisha yangu. Hilo lielewe ustazi.
Acha jazba, hebu nisikilize. Tambua ya kuwa hivi ni vita ambavyo kwamba umevianzisha, na usikate tamaa. Na tambua ya kuwa mpaka wewe umekuja hapa kwangu, Hukuja mwenyewe, ni Mwenyezi Mungu kakuongoza. Kwani Mtume anasema mwenye kutakiwa jambo la kheri na Mwenyezi Mungu huzinduliwa katika dini. Sasa huu uzinduzi wa kuja kwangu, tambua kwamba hili jambo litaisha. Na yule usimwache katika yale matatizo, kwa sababu yale ni matatizo yuko nayo. Sasa wewe njoo nisikilize yale nitakayokuambia, ili jambo litaisha. Kama unaona hawezi kufika hapa, ipo njia nyingine, nitakuandikia dua ambayo kwamba utaichanganya kwenye maji na utaenda kule kwa mkeo na mambo yote yatakuwa mazuri, atakuja huku.
Vizuri, vizuri, vizuri. Amefanikiwa kutenganisha ndoa yangu na wewe. Naumia sana ila bado nakupenda sana.
Mno. Wewe ni mwanaume wa kipekee sana kwenye maisha yangu. Umenipigania vya kutosha sana mume wangu. Yaani Tayari nimeshafanya kila kitu kutatua hili tatizo, imeshindikana. Nimeenda kwa waganga, nimezunguka, nimefanya vitu vingi sana, nimeshamshirikisha sana Mwenyezi Mungu, lakini bado imeshindikana. Lakini wewe kwa mapenzi yako ya dhati unaweza kunipigania hili swala na limeisha kabisa.
Sawa, ila cha kukwambia ni kwamba anayepaswa kushukuriwa katika hili ni Mwenyezi Mungu peke yake, kwa sababu yeye pekee ndio amefanya jambo limekwisha. Tatizo mke wangu, wewe ulikuwa unakosea sehemu moja tu. Mara unaenda kwa waganga wa kienyeji, mara unakwenda kushirikisha vitu ambavyo havihusiki. Hapo nilikuwa nakosea. Ujue Mwenyezi Mungu hakuna jambo lolote ambalo linamshinda. Viumbe vyote hivi ambavyo tunaviona hapa duniani na hata huko mbinguni, vyote vya Mwenyezi Mungu. Iwe majini au wachawi, sijui wa nini, sijui misukule, mizimu, sijui vitu vyote vinatolewa Mwenyezi Mungu. Kwa hakuna kiumbe chochote ambacho kiko juu ya Mwenyezi Mungu. Ukimtegemea, ukimuomba, kwa kumuomba Mungu hashindwi na lolote. Yeye ndio Alfa na Omega, kun fayakun, akisema kuwa linakuwa. Kwa hiyo mke wangu, sifa zote hizi, mambo yote haya, tumshukuru Mwenyezi Mungu, tuseme alhamdulillah, yeye ndiye alilifanya hili limekuwa.
Mimi nakuelewa mume wangu, lakini najaribu tu kuelezea hisia zangu kwa sababu unajua nilishakuwa na watu wengi sana huko nyuma, wanaume wengi nishakuwa nao kwenye mahusiano. Wengine wanafariki, wengine wanapotea tu mpaka leo hatujui walipo. Lakini mume wangu umesimama na mimi mwanzo, unanijua mpaka leo hii, mpaka matatizo yangu yote yameisha. Na kuahidi mume wangu, nitaendelea kuwa mke mwema kwako na kwa Mwenyezi Mungu.
Isiyo mwisho wa kuendelea kumtegemea Mwenyezi Mungu, iwe mwendelezo zaidi. Tuweke imani na tumwamini kwamba yeye ndiyo kila kitu, ametuumba na makusudi na sisi tumuombe na tumtegemee yeye.
Sawa mume wangu, nimekuelewa na nashukuru na asante kwa kunivumilia na uone upendo wako wa dhati.
Usijali. Kwa sasa hivi itakuwa ni mwendo wa sho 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 sho. Hayo mambo sijui ni nini yale hakuna sasa hivi. Sasa hivi sho sho sasa hivi hakuna kuletea ngendembo sasa